Karibu tena mtazamaji katika siku nyingine ya faida ndani ya Ramadhani Quiz. Na hapa niko maeneo ya Temeke Sudani. Leo nitataka watu waniambie mambo mawili ambayo yanabatilisha swaumu ni yepi na yapi. Twende tukasikilize. Kaka mkubwa, mzima?
Safi, hali vipi?
Safi. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Hussein Abdalla.
Hussein Abdallah, vipi funga swaumu inapanda?
Nashukuru Mungu.
Naomba nitajie ndugu yangu mambo mawili ambayo mfungaji akiyafanya saumu yake imebatulika.
Akiyafanya mambo mawili, ila mambo yako mengi.
Lakini nataka nitajie mawili tu.
Kusengenya, somo inakuwa batri. Kutukana, somo inakuwa batri.
Hata mtu kwa mke wake kwa ndoa mchana, funga yako imebatulika.
Kwa hiyo ya kwanza sasa hiyo.
Alafu la pili mtu akitukana.
Mimi naomba niwape elimu. Kusengenya, kusema uongo, ukifanya mambo kama umefunga, somo yako itaswi, lakini itapunguza ladha ya somo yako. Ila kuna mambo ukiyafanya somo yako tayari haipo, yani imebatulika, ishatenguka. Mtu akila maksudi, shafahamu, akijitapisha, akijamiana, akikutana na mwanamke, haijalishi ndani ya ambaye ni mkewe ama sio mkewe, madhali ni mchana, somo yake ime
Funga inabatilishwa kwanza kwa kula. Kwa kula kwa, yani tuseme kwa kukusudia, ukakusudia ukiwa umefunga ukala, hapo funga utakuwa umeshai nani tayari, umeshaiharibu. Vile vile ukizini ndani ya saumu, funga yako imekufa.
Je, kama usipozini ukakutana tu na mkeo?
Haiswi. Kwa wakati wa mchana haiswi.
Asante, shukrani sana Nasri.
Naam.
Hongera bwana, sisi tunakupa zawadi bwana. Zawadi yako hii hapa. Tunaomba ufungue tuambie kuna nini huko. Kuna pesa? Shilingi ngapi? 5,000. Hiyo ya kwako hiyo. Haya, hatujamaliza. Hatujamaliza. Zawadi yako ya pili hii hapa. Pakiti ya tende hiyo. Sawa sawa? Haya. Unawaambia nini Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Kujifunza jambo la dini ukiwa kama Muislamu ni lazima. Kwa maana dini ndio mwongozo wa maisha ya Muislamu hapa duniani inshallah.
Asante. Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu. Shukran sana. Wewe umefunga?
Ndio.
Naomba nitajie mambo mawili ambayo ukiyafanya somo yako ishaharibika. Mawili.
Mawili tu nikiyafanya. Kwanza dhulma nikiwa katika funga. Nikifanya dhulma ninachojua labda na nikitukana, manake mimi napenda matusi, sasa hivi nishaacha.
Unapenda matusi?
Eh.
Una enjoy sana ukitukana?
Eh.
Kwa nini?
Ila nimeacha, mwezi huu nimeacha kabisa.
Ila Ramadhani ikiisha matusi kama kawaida.
Hamna, situkani tena na hizi.
Inshallah Mungu akuongoze wewe na sisi.
Amin.
Ila umekosa.
Nimekosa.
Ukidhulumu, ukifunga ukidhulumu ni jambo baya sana.
Kweli, ehe.
Lakini vile vile ukitukana ukiwa umefunga ni jambo baya sana.
Ndio.
Na haya yanafanya funga yako inapungua ile thamani mbele ya Mungu.
Lakini
isipokuwa kuna mambo ukiyafanya somo yako ishatenguka. Kula.
Kula, ehe.
Kula kwa makusudi.
Na nini?
Kujamiana.
Na nini?
Kujitapisha.
Wengine elimu hatuna sana.
Basi leo nimekupa mambo mawili mfungaji akiyafanya somo yake imeharibika.
Kula, jambo la kwanza.
Kwa bahati mbaya au kwa makusudi?
Kwa makusudi.
Ya kwanza hiyo.
Kutenda kitendo ambacho hakistahili ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Kama
kwa mfano kama kuzini, kumtukana mtu, kufanya vitu vyovyote vile vya kishetani havistahili.
Kumtukana mtu haipo. Kumtukana mtu kwa umefunga sio kitu, hata kwa makusudi unapata dhambi na somo yako inapungua thamani, lakini haitoharibu somo yako.
Sawa.
Kwa hiyo tutajie jambo la pili.
Jambo la pili, kuzini.
Safi kabisa. Mashaallah. Naomba nikupe zawadi bwana.
Haya,
ingawa umesema unataka zawadi, lakini naomba nikupe zawadi.
Asante na shukrani.
Fungua basi tuambie kwa zawadi kuna nini. Hiyo ya kwako bwana. Hatujamaliza, tuna zawadi nyingine bwana. Ingawa umesema unataka zawadi, lakini sisi tuna zawadi nyingine. Zawadi ya pili tunakupa pakiti ya tende. Sawa sawa. Umeona kama zawadi haikataliwi? Unawaambiaje Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Natakiwa tujue dini yetu. Ili uwe Muislamu unatakiwa ujue kitu gani kinachostahili ukifanya na kitu gani kinatakiwa ukatazwe. Lazima tujifunze.
Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu. Asante.
Shukrani.
La kwanza kusengenya.
Kusengenya. La pili
Kuiba.
Mambo mawili.
Mambo hayo ni mengi.
Najua mengi, mawili tu.
Ukamtukana mtu.
La kwanza hilo.
Unaharibu saumu.
La kwanza hilo sio?
Tamani mwanamke.
Hilo la ngapi?
La pili hilo.
Hilo la ngapi?
La pili hilo.
Kwa utaja mangapi?
Mawili.
Na mimi nimetaka utaje mangapi?
Mawili.
Umepata umekosa?
Nimepata bana.
Kweli?
Eh.
Hamna, umekosa.
Haya, mtu.
Umesema nini na nini?
Nimesema hivi. Unaweza kumtukana mtu. Hilo ni kosa ukifunga mwezi wa Ramadhani.
Hilo la kwanza. La pili?
La pili, kutamani wanawake barabarani, kuangalia na nini?
Saumu ishaharibika.
Saumu hii haifai tena, imeharibika.
Asante sana.
Huu ni mwezi wa kumtaja Mwenyezi Mungu tu.
Shukrani sana Sheikh Bwana Sariko.
Ila sasa shida moja. Bana hapo sokoni hapo. Bana iftari hailiki.
Allah. Asante, shukrani sana. Sasa Bwana Sariko umekosa. Nakubaliana na wewe, kutamani ukiwa umefunga ni jambo baya, kumtukana mtu ni jambo baya, lakini hayo mambo pamoja na ubaya wake, saumu yako haitobatulika isipokuwa itapunguza thamani.
Faida ile.
Ila kuna mambo ukiyafanya ndio saumu yako itabadilika, utabatulika.
Ndio, hebu niambie.
Mimi niko na juice hapa. Nikupe juice unywe?
Juice sasa hivi mpaka jioni.
Kwani unataka kunywa?
Hapa naibeba tu naipeleka nyumbani.
Nikikupa ukiinywa sasa hivi?
Ah, sasa hivi haifai shehe.
Kwa nini haifai?
Si ndio Mwenyezi Mungu amekataza?
Ikitokea umeinywa?
Ah, haiwezekani shehe. Kwa mimi labda iwe itokee labda imetoka homa ya ghafla.
Kama ikitokea umekunywa sasa hivi juice itakuwaje funga yako?
Funga ishakufa.
Sasa mbona hujasema kula kwa makusudi au kunywa? Naomba nitajie mambo mawili ambayo mfungaji akiyafanya funga yake imeharibika.
Akifanya zina. Akifanya tendo la ndoa.
Hiyo ya kwanza umepata.
Wakati ukifunga uruhusiwi kula.
Safi kabisa. Hii hapa. Fungua kwenye, tuambie kwenye bahasha kuna nini huko. Ndio hiyo, hamna nyingine. 5,000 hiyo ya kwako hiyo. Da Amina. Haya. Zawadi nyingine tunakupa hii hapa. Zawadi ya tende hii.
Alhamdulillah.
Ehe, waambie Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini.
Tunatakiwa tuwe tukasome tupate kujua elimu ya dini.
Haya, uenda sokoni kuna iftari sio?
Eh.
Basi haya, shukrani sana.
Na hii naongezea pia kwenye iftari.
Asante sana, mashaallah.
Haya.
Hii ndio Ramadhani Quiz, ndio raha yake.
Asante, nashukuru.
Asante. Kufikia hapa tumefika tamati katika Ramadhani Quiz siku hii ya leo. Na mimi ni mtazamaji umefurahi na umeenjoy sana kwa kile ambacho umekisikiliza hapa. Kama na wewe ulikuwa ufahamu kupitia Ramadhani Quiz leo tayari umefahamu mambo ambayo yanaweza kubatilisha funga yako. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Asante.
Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda online.